Mr. Speaker, almost like a baba or 1 hour, mtu wa two term, mwenye ako two term, mwenye atembee kila mahali, mwenye niko two term mimi, na wacha niingie kwa Homa Bay kidogo, Homa Bay kidogo. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. ODM iko na iwezi kufa milele na milele, iwezi Mr. Speaker. ODM iwezi kufa Mr. Speaker, iwezi. Na ningependa kuambia ndugu yangu Kennedy Songa Songa, naongea mbele ya media Mr. Speaker. Songa Songa kama boy nani Aroko atashinda mtu wa ODM Homa Bay, kuja nikupe 50,000.
Atashinda, atashinda.
Hiyo 50 inatoka wapi?
Hata mimi nitakuja.
Nimeswear
Hiyo 50,000 inatoka wapi?
Boyd atatoa voters wapi?
Mr. Speaker, Mr.
Ai.
Speaker, mimi sio kama wewe, kama wewe wa Kisumu. Mimi sio kama wewe.
Ah, uko na 50,000 ndugu yangu.
Sio kama wewe.
Uko na 50.
Songa Songa nimekuambia kama Aroko anashinda Boyd Were nitakupea 50,000.
Ya nini? Shillings ama.
Ah, umesema vibaya.
Mr. Speaker, Mr.
Rigging watafanya.
Speaker, Mr.
Watarig.
Speaker, Mr.
Order, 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 order.
Speaker, Mr. Speaker, wale kwanza niongee kwa ODM, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ODM in Homa Bay. Kura ilishapigwa kitambo sana.
Na nani?
Boyd ndio MP hapo upende nikwambia free. Ati sasa Aroko ameshinda Gladys Wanga Homa Bay. Akashinda Opondo Kaluma Homa Bay. Akashinda Junet Homa Bay.
Lakini pale ni Kasipul.
Akashinda Raila Amolo Odinga. Ati sasa Raila Amolo Odinga ameshindwa Homa Bay na Aroko. Hao sangapi? Na hiyo ni ndoto na haiwezekani.
Kama ODM alishindwa game kwa Raila.
Na hapo nakwambia free ndio utajua kumbe siku hiyo kuna watu wa ODM na wewe. Wewe si mtu wa ODM, kuna watu wa ODM watafika mapema damu na walinde kura yao, na mtu mmoja mguu yake futi 3 mtu wa ODM. Tutafika mapema hapo. Wewe ukitumia akili yako
Sasa wakiua, si hata hao watakufa.
ndugu yangu, tusipigane hapa. Kama unakula pesa ya Aroko, kula tu, lakini uweze kumdanganya. Hawezi. Aroko kula ni sawa, lakini huwezi kuwa MP aje? Hapana.
Spika, niko na swali.
Oh, Boyd Were ni mtu yatima, ana mama, ana baba, ana bibi.
Tulia.
Mr. Speaker, ana mama, mama yake alikufa.
Hata mama. Ana hata bibi. Ukweli.
Mr. Speaker,
Basi hujui Boyd Were ni nani?
Mr. Speaker, mama yake hakuna.
Mama yake alikufa.
Wewe hujui tunasema.
Ako.
Mtu wa Siaya anatupangia Homa Bay.
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika, nataka niulize MCA wa Lower Karen namna amesema ya kwamba ODM wao washachagua Boyd Were, wanangoja kukula kiapo kama mbunge.
Mama ya? Mama ya nani?
Si watumie mbinu hiyo waweke pia Raila Odinga kuwe president ya Kenya.
Saa hii hatutaki. Oh, Mr. Speaker,
Basi hiyo ni ukora basi.
Mr.
Aroko atakula.
Speaker, nataka nikwambie leo ujue mtu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga ataishi miaka mingi na huwa shindwi. Raila ni mjanja ndugu yangu.
Number 2.
Saa hizi sinasemekana inaandikwa ni mgonjwa. Kuna plan 2. Na inakuja itakuwa dangerous. Baba andikeni tu Raila ni mgonjwa. Raila hawezi kuwa mgonjwa. Hawezi. Kama hakuwa mgonjwa wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki hakuwa mgonjwa.
Watu wa Moi.
Hawezi, Raila sio mgonjwa, kuna plan B
Lakini sasa kuna breaking news sasa.
inakuja.
One time ni mimi.
So Mr. Speaker, ningependa kuambia ndugu zetu watu wa one term, watu wa one term, opoleni ndugu zetu,
Wewe umekuja saa hii. Wewe nani atakuachia tu?
Tuko na numbers bwana.
mkuwe na numbers hiyo, sisi hatujali.
Huwezi uiba kura ya
Na ndugu yangu, uwezi support mwenye ako nje ya serikali ataingie kwa serikali na mtu mwenye kwa serikali ako.
Kwani mtoto kupeleka shule unampelekaga one term?
Raila alijaribu kitamazaliwe, hajaipata mpaka sasa, hajaipata kutoa mwenye yako, maybe mwenye yako atoke, miaka yake imefanya nini? Mr. Speaker, tulienda maandamano tukafanya zote na tukufika.
Hadi sasa wewe unasema Ruto one term aje? Ati unasema wewe ni Gen Z. Ndugu yangu, kwanza hizi sio Gen Z, hawa ni waizi. Na kwanza aje mbona ma Gen Z? Tafuteni, tafuteni, endeni mkate kura. Mnatumika vibaya sana. Ati mtu akiita kitu ati ma Gen Z, napanda mahindi kama wanakuja kama njugu, puru puru puru, hata haulizi ni nini. Na ningependa kuambia ma Gen Z Wajaluo moja moja wenye wako Nairobi, juu Gen Z ni party ya Nairobi, Gen Z ni party ya Nairobi. So Wajaluo wenye wako moja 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 ndani, tumieni akili yenu. Maendeleo zinafanyika ni ya Njoroge, Kamau na Njoroge tena. Hakuna maendeleo. Ati leo tumetoka tunaenda kufanya maendeleo kwa Godhe wa Mgodhe, Kennedy Songa Songa, tuko tunakuja hapo penye unauza njae tukufanyie maendeleo. Mr. Speaker, hawezi hadi goi. Mr. Speaker, hawezi enda. Mr. Speaker, Wajaluo wenzetu tunatumika vibaya.
Mahali unauza njaa hii.
Wajaluo wenzetu tunatumika
Wewe maliza bunge, maliza bunge.
Sasa mnaenda wewe bwana, udhi kure.
vibaya, tunatumika vibaya Mr. Speaker.
Sasa mnaenda wapi?
Hadi sisi Wajaluo ndio tunatumika, tuende tuharibu kitu yetu. Sisi hatukupigia William Samoei Ruto,
Songa wewe pia uko na ujinga ngine, ukishaongeanga unakuwa na ujinga zaidi.
Oya, so chukua Waluya uende nao pande ile.
hatukumpigia kura, hatukumpigia kura, lakini saa hii watoto wetu wenye wanaambiwa ati kuna mchango ya ma Gen Z inaenda kwa banki yao, kuna mchango ya kanisa inaenda kwa kanisa yao.
Time imeisha. Yule mzee ndio yule pale anakuongoja. Hapo hapo walai.
Hakuna siku yenye nimesikia ati kuna mGen Z Mjaluo pia ama Mluya anachangiwa. Hakuna. Hata saa hii wamepanga kuenda sijui Nyahururu wapi, Nyahururu Luo Nyanza ni yao yao tu. Wewe ni Jaluo na akili ndogo, ati mimi naitwa Almost one hour Njoroge, kumbafu. Tumia akili yako.
Time imeisha.
Aje wanatutumia vibaya Wajaluo. Ala kama unakula kula na akili. Asante sana.
Haya. JB. Kila mtu wanyali kaja. Wewe sale.
Bunge limeisha.
JB.
Oya Waluya kujeni pande hii.